Kile ambacho nataka nikwambie sasa hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Yamenishinda, yamenishinda, yamenishinda haya mapenzi yenu.
Mimi sibaki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. Wewe jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Eh. Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Eh, hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye.
Ah, nimekuletea ile juisi yako ya kutengeneza.
Ole wako lisiwe yenyewe. Hao. Tamu.
Nadhani mimi na wewe itakuwa tumeshamalizana.
Tumemalizana? Kivipi?
Subiri, utaelewa nini ninachokimaanisha.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu na siri ya huba ime
Kuanzia leo sasa hivi niko tayari kuwa na wewe. Brother, huyu ni mwanamke wako?
RK, maswali gani unaniuliza kipuzi kabisa? Wewe umenikuta huko ndani, natoka chumbani, eh? Nimevaa taulo alafu unaniuliza ni mwanamke wangu.
Aisha, siku ya kwanza uliponiambia kwamba unanipenda, uliniahidi kuwa hutaniacha peke yangu, na ukasema kwamba hautaruhusu maumivu ya utawale moyo wangu. Lakini mbona sasa unataka kuniacha?
Nimekula samaki miba yake tayari shanichoma, usu mapenzi sio ni faida yake, Sipendi, nimekoma muda wote mimi wa kulia tu, muda wote mimi wa kulia. Bora niweke kando mapenzi, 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 bora niweke pembeni mapenzi.
Mo, vipi, uko sawa?
Naisi, kama kuna mahali mimi nimesha kukwaza, naomba leo niambie ukweli. Mimi niko tayari kukiri makosa yangu yote.
Kwa nini unasema hivyo? Kwani mimi kuna sehemu nimekuambia umenikwaza?
Akufukuzaye hakwambii toka siku zote, na mwenye macho huwa haambiwi tazama. Kwa jinsi ambavyo unavyokujua nahisi hujawahi kuniambia kwamba ni wapi nilipokosea, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimeishi na wewe ni kama vile kuna sehemu nimekukwaza, lakini ndio hivyo tu unashindwa kunielekeza. Niambie ni wapi nilipokosea.
Mimi hakuna sehemu yoyote ambayo umenikwaza. Ingekuwepo tayari ningekuwa nimeshakwambia. Mbona unapenda kujiamulia mambo?
Okay, unahisi upendo wangu kwako sio kikwazo?
Hapana.
Unanipenda, unanitumia?
Kwani hayo maneno yote yanatoka wapi? Mimi nakupenda na nimeamua kuwa na wewe.
Nitaaminije kama kweli unanipenda?
Umeweka nini humu?
I'm sorry Maria. Sipo tayari kuitwa baba kwa sasa.
Kwa hiyo
Nimekuwekea dawa ya kutoa mimba.
Kwa hiyo Mo, wewe kila ukihitaji kunisaidia ni lazima uniseme, eh? Huwezi kunisaidia tu mpaka uanze kuniuliza unanipenda au la.
Nahisi siku zote moyo wenye mapenzi ya kweli ndani yake huwa unahisi furaha pale unapoona unapendwa. Sasa mimi ninapokuona una mashaka na wasiwasi, lazima hata mimi nipoteze imani.
Kwa hiyo unahisi sikupendi na kudanganya?
Matendo yako huonyesha kama unanipenda.
Ndio maana kabla mimi sijawekeza zaidi kwako, nakuuliza mara kwa mara nipate uhakika.
Sawa. Sasa sikia. Sihitaji tena huo msaada wako. Na hiyo pesa baki nayo. Fanya maisha yako.
Nimekula samaki miba yake tayari shanichoma, usu mapenzi sio ni faida yake, sipendi nimekoma.
We mwanaume, nakuchukia sana. Yaani katika wanaume wote hapa duniani, wewe ndo wa kwanza kukuchukia. Na siwezi kukusamea hata siku moja.
Unapata wapi nguvu ya kumchukia mmeo mtarajiwa? Hebu kaa kwanza tuongee.
Sina muda wa kukaa kuongea na wewe. Nimekuja kukuambia kitu kimoja. Sikupendi, sikuhitaji. Alafu nakuchukia sana yani.
Najua yote ni hasira kwa sababu umemposa RK. Ila mtu pekee ambaye atafanya uwe na RK ni mimi. Unachotakiwa ni unisikilize. Kaa chini. Sikia nikwambie. Mwanaume yote ni dhaifu kwa mwanamke anayempenda. Yaani ni hivi, najua unipende, unampenda RK. Na mimi nimeamua kukuachia uendelee na maisha yako, ila kuna kitu kimoja inabidi unisaidie.
Kama unahitaji mapenzi ila haliwezekani.
Faila, usijitie kiburi wakati bado kwenye mdomo wa mamba. Utapotelea tumboni, shauri yako. Najua kabisa hutaki kuwa na mimi, ila inabidi tugawane nusu hasara.
Una maana gani?
Mimi nitamsaidia mwanaume wako kesi yake. Mafaili yote hapo, hakuna lilopotea hata ile. Na na uhakika kabisa ukiweza kuimaliza hii kesi, RK atakuwa wako. Ila kabla haya yote inabidi tupate mvinyo pamoja. Ukimaliza kunipa tu, nitashughulikia hii kesi mpaka itakapoisha. Na nina uhakika ukifanikiwa kumaliza hii kesi, RK atakubali kurudiana na wewe. Niamini mimi.
Bwana Vesco?
Naam, daktari.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri na inaonyesha alikunywa dawa za kutoa mimba, lakini kwa bahati nzuri tumewahi, tumemwokoa yeye pamoja na mimba yake haijatoka.
Dokta, una uhakika mimba haijatoka kweli?
Yes, mimba haijatoka, bado ina survive.
Sasa dokta, hatuwezi kufanya mpango wote tukaitoa hii mimba, eh? Alafu mimi nikakupa hela kidogo.
Wewe, naomba unisikilize vizuri tena kwa makini. Mimi ni mwasisi wa haya mambo ya swala ya mama na watoto, na nilishajua nia yako. Sasa naomba unisikilize vizuri.
Endapo utaendelea na hili swala la kutaka kutoa hiyo mimba, nitahakikisha na kufunga. Sijui umenielewa?
Mimi sibaki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. We jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Eh. Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Eh, hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye.